Bana, karibu sana Wahu.
Ah.
Asante, nashukuru. Thank you.
Sijakuona kitambo.
I know, nakuonanga tu social media pale ukitesa tesa. I'm like, okay, I see my girl doing good.
Nikipost kwa mlango.
Ah, ukipa
Mzee ako wapi jamani mzee?
Anakuja.
Akasema ladies first.
Ako ladies faster and fast.
Umemwacha nyuma, mko pamoja.
Unanielewa?
Ah, he's coming.
Huwa mnatembea, ngoja nikuulize.
Ako mbali.
Wajua watu wengi wakishaka pamoja kwa ndoa ama kwa mahusiano wanaanza kutembea mbalimbali. Moja mbele mwingine nyuma. Is this the case ama ni kazi tu?
Is this not the case? Wacha atakuja atasema alikuwa wapi?
Atasema alikuwa wapi?
Atasema.
Lakini kama Mwende alivyotangulia kusema, yani bado una ule muonekano wa mdogo yani. Ni kitu ni siri ni gani Wahu?
Ni aloe vera.
Ama ni pesa? Ama ni pesa kama alivyosema?
Mwarobaini.
Ah, mwarobaini aloe vera na kunywa kwa wingi.
Hapa pesa iko hapa. How are you lakini mnaendelea vipi?
I'm well, sweetie. I'm good. So good to see na kusikianga tu na kuona, and I'm happy to see you.
Me too, I'm very excited. Watu wamewamiss sana kuwaona yani kipamoja pamoja kikazi. In fact, you had never done anything together.
We've never.
Yes.
We've never.
Mbona lakini? Mbona?
What can I say? You see, management zetu huwanga ni tofauti.
Oh.
So bado they've been discussing all these years.
Are you serious?
Yaani
Angoja. Yaani muishi nyumba moja?
Ehe, ako na watu wake, niko na watu wangu.
Really?
so ina maana management bado hajakubaliana.
Sio kabisa. Unaona, at least hii project sasa we are getting headway, we are making headway. No, but seriously speaking, it's something we've been thinking about. We've been looking and considering for very many years. Lakini bado muda. Bado.
Jamani, miaka yote. No, miaka yote hii.
Yeah, we've been trying to see what is the right way to do it. So at least I think this was a good beginning.
Okay, all right.
At least, yeah, it was a good beginning and we are happy for the project.
Let's talk about your relevance. Miaka mingapi sasa tangu hii mchezo inaanza?
All your life, mama.
I know. Leave me alone.
I leave you.
Leave me alone.
I leave you in peace.
Yani mpaka saa hii tukiwazungumzia bado mna ule freshness. Unajua kuna freshness fulani.
Oh, wow.
Hii relevance yote ni kutokana na nini? Unaweza kucredit to what?
What can I say? I don't know. I don't know what I can credit it to, though, but I'm grateful. Truly, I am. I sit down and I say, thank you, God. I'm still here. I'm grateful to my fans. Pia wananipatia moyo sana pale social media. They see me out there like, hey, keep going, Wahu, whatever you're doing. I'm like, ah. So, siwezi kusema nini haswa, but I'm truly humbled to still be here.
Hakuna wakati wote tunasikia Wahu, unasikia Nameless kwenye scandal. Hii ikoje hii?
Ama analipa blog.
Ama mnaambia wacheze chini.
Cheza na blogs pale.
Oh my God. Oh my God. I don't know. I mean, I don't know what to say.
Manake mambo yenu yakitokea huwa ni nyinyi wenyewe mnasema. Like this almost happened, this almost happened, but there's never really stories out there.
Yeah.
Ina ni secrecy nyingi hii ama privacy nyingi ya kijamii, watu waliowazunguka.
Ama mzifanyi pia hizo scandals.
Pia kuna hiyo.
Oh.
But also I think our nature, me and Nameless, tuko very introverted. So sana sana watu, people will not see us out there so much. Eh?
Okay.
So I don't know. I think maybe that helps to an extent. I don't know. But yeah, we really try as much as possible. Mambo ya nyumbani, iwe mambo ya nyumbani, mambo ya nje ya business, iwe mambo ya business. Yeah.
Okay, this is what I will tell you. Na tutakuja kuidiscuss tukirudi. Ni couple moja ambayo mna command respect sana. Like people respect you for real. Not many people, couples are respected in this country. If you know what I mean.
Wow.
Yani wengine wanawachukulia wale tu wanapenda kiki.
Wow.
But people respect you.
Wow.
Hii mmeijenga kwa over years. How were you able to do that?
Yeah.
Pili, mnafanya kazi zingine pasi na mziki. You're a businesswoman.
Yes, ma'am.
Nameless is an architecture.
Yes.
Tutakuja kuzungumza.
Yeah.
Mbona mnang'ang'ania hii sanaa hivyo?
Mbona mziki?
Alafu of course mmekwamilia.
Tumekwamilia.
Hamtaki kuachilia. Hizo story tutapiga tukirudi.
Hataki. Sawa.
Yeah, na finally Nameless ameingia.
You inspire me.
Wahu alikuwa tayari ashaingia kwenye studio.
Mtu hawezi pitia gents bila
Akatuambia utakuja utuambie kule ulikuwa.
Mtu hawezi pitia gents bila the whole of Kenya to know ama what is it?
The whole world now knows.
No, maanake kuna watu wanasikiza online. No, mimi tumeona hivyo, mimi na Clemo tukasema haya, wameanza kutembea tofauti tofauti. Mama mbele, baba nyuma, bora tufike.
Bora tufike.
Anasema ladies first.
No, nilipitia ka place kidogo hapo. Yeah, but I'm here now. Better late than never.
How are you?
I'm good. How are you?
I have not seen you together in a studio except for events.
Yeah.
That's true.
Si ndio?
For events, yeah.
Yeah.
By the way,
This tour has been the first time we've done interviews together.
Hii imekuwaje hii?
Mnasikiaje?
yamekujia peleka hivi.
Oh God.
Amekujia nini?
Yamekujia.
Yamekujia ngoma yake, mimi nimekuja ngoma yangu.
Basi tuna promote tu kando kando.
Tumepatana hapa kwa studio. Tukasema, "Hey, ulitoka saa ngapi home?"
Eh?
Ngoja.
Yeah.
Hii ufriendship mmeukuzaje? Kwa watu ambao labda wanaanza coupling sasa hivi. Mmekuzaje? Maana nyinyi marafiki. Nyinyi marafiki uko na mambo.
Kabisa? Yeah.
Yeah. Sasa kukuza ndio kusemaje hapa kukuza?
Oh my God, angalia D plus kwa Kiswahili.
Mtafsirie wewe.
Hebu niambie kukuza.
Kukuza. How do you grow your friendship? Bas, please, check my Barbie, my Barbie, my
Kukuza. Kukuza. Okay, wacha babi. Babi?
Barbie.
Unaita nani babi hapa?
Barbie.
Mtu hawezi kosa kujua one word.
Kukuza, hiyo ni common English, Kiswahili, hata si Kiswahili ya ndani.
Anaitwa babi.
Oh my God.
Ah, unaniangusha,
So in fact it's so
Ngoja.
unaniangusha.
funny.
Kwa hivyo Nameless ni ubabini, Wahu ni ushago.
Kabisa.
Gashagi.
Geshagi Theinie Kiambu representing
They know in the building.
Venye.
Kemede Massive.
Yeah.
Aya, tell me, how were you able to grow it?
Yo, you know it's so funny nimeuliza hivyo juu juzi tulikuwa tunaangalia video ya kitambo, yani ilikuwa imepotea. Alafu brother yangu akaipata. So tulikuwa tunarekodiana, it was his wedding. Alafu mi badala ya kufuata wedding nilikuwa nafuata my new girlfriend.
Oh.
Imagine. Videographer ananifuata.
Yeah, so nilikuwa tu hapo namfuata hivi na muinterview, bro wangu ananiambia, "We gave you a simple job. Follow the groom and the bride."
Bas, uko huko.
Wewe uko hapo tu, yeah. So yani ilinipeleka back kukumbuka vile yani ilikuwa mwanzoni, you know the excitement, yani tumeanza kudate tukiwa campus and mtoto wangu akaiona video, akaona akasema, "Wow, that was you guys," yani akasema, "Dad, you're a hunk." Mom was just okay, hakusema hivyo exactly.
Did she say that? She hapo unajiongeza tu vitu.
Anaongeza
Okay, nimetwist kidogo, but
Ati dad, you're a hunk. Which child says that?
Wait, kabla tuendelee sana nimekumbuka kitu.
yeah.
Wahu, a few years ago uliokoka.
Yeah, no, I've always been saved.
Nilipommeet alikuwa ameokoka.
I've always been saved.
Ukamwangusha, ngoja kidogo.
No. I've always been born again.
Wacha tu tumalize hii story. Alikuwa ameokoka.
Sasa si ungoje tuambiwe wokovu. Clemo mwanzo amesema wewe mwenyewe Nameless umeokoka sababu ya shida za Nairobi.
Nani watu wako kwa shida.
Wahu, so tell us about it. How has been the journey? Imekuwa vipi?
I've always been born again. What happened 4 years ago? It's now 2016. I rededicated my life. Meaning, yani, I just decided now, let me be more intentional about my journey as a Christian, getting to know truly what the Bible is and just being more intentional. So that's what happened.
Okay. So sasa hizi tusione umefanya hii nyimbo mpya tukasema umeanguka.
Yes. No, mi niko tu. Me, I'm still here with my Jesus. I'm like, watu wakitaka kujijazia, it's okay. Me sijali sana. Everybody can whatever. But for me, I'm like all about creating positive content, happy content. I mean, nimeona watu wakiuliza what's going on. I'm like, you know what?
Yeah.
I still love Jesus. I want to sing about love. I want to sing about, sometimes I want to do worship. Sometimes I want to sing about love. I mean, I've been married for 15 years. Wouldn't it be wrong for me not to sing about my journey? You know, for me.
Okay. For you.
Kila mtu na nini yao.
Hey, hapa aya, umeachwa peke yako, Nameless. Kuwa na mwanamke ama wife ambaye anakiri kabisa kwamba mimi nimeokoka, na wewe on the other side unapiga mziki wa, wacha tu tuseme, wa kidunia.
Ah, sikiza mwingine wa kidunia.
Ni wa kidunia, mziki huu ni wa kidunia kabisa.
Wa kidunia.
Imekuwaje yani pale nyumbani? Kuna kuwaga na utofauti wowote ama tu you guys are good together?
Kitu moja naweza sema about marriage ni watu kuwa different. Yani perspective ya life inakuanga different. Hawezi pata mtu ambao uko exact the same, unaelewa? So nimerealize that the way to handle a marriage is kuelewa mtu akiwa na view different.
All right.
Unanipata? Yeah. So mi niko na view different of how I deal with God, na yeye ako na view different depending on how she was brought up.
All right.
Na I respect. Unaelewa? Yeah. We debate about it.
A lot.
For sure we debate.
Oh, really?
Oh yeah. You know the importance is you have to debate because you have to know view yako iko aje.
You have to discuss, yeah.
Mbona unaangalia hivi? Why not this way? Alafu hata mimi, you get. So there's no way you're going to be with someone who you agree on everything exact. You get?
Okay.
Yeah. So that's how we've lived our life
All right.
But pia hiyo kudebate inasaidia sana.
since the beginning.
Because you know you can be believing one thing na hiyo one thing ikuwe so wrong. Unanielewa? So when you sit down, when you discuss with your partner, especially if you have different opinions, then you're able to question a lot of things. You say, yenyewe, yenyewe, hapa, what does this really mean? Is this right? Is this wrong? Evil. Yeah.
Okay. All right. Jamani.
Wanamizuka sana.
By then niko surprised amekumbuka ngoma ile ya
Mi niko tu sawa. Mi pia niko tu sawa.
I know.
Naona
Fire, fire family.
huyo
Sijaona umuhimu wa kuongea sana.
watu wapige show.
Oh my God.
Tukumbushwe jani, tukumbushwe jani jamani.
This is such a vibe.
Fire, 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 fire.
Love it.
Mnajiachia sana, hata nyumbani waga mnajiachia hivi.
Ai, lazima, lazima, lazima manze.
You gotta enjoy, man.
Ukifungua tu speakers hivi, ukiongeza volume, anachanga kuringa.
Bas. Ni hivyo. Ongeza volume.
We. Ngoja, alafu does kila mmoja wenu anajua nyimbo za mwenzake word for word?
Mi nazijua zake, unajua zangu?
Of course najua zako.
Are you sure?
Wacha pressure manze, wacha pressure.
Oh, usitunanie, tutakuwekea hapa DJ
Ah, wewe ni nini wewe?
Mtihani.
Wewe ni nini wewe?
Aha.
Kuna mtu hapa shaandikia mwenzake ngoma labda.
Ah, hapana. Tunachangiana. We normally contribute.
Si changani.
Like he'll show me a song before he releases. Like, hey, what do you think? Namwambia, oh yeah, it's good. Ama change hapa.
Mi upenda juu ananipatia girls perspective. Alafu mimi nampatia man's perspective ya ngoma.
Yeah.
But I was thinking about it, hatujai kuandikia kunini ya. Yeah, she's a good songwriter. Mnoma sana hata mimi na nini.
He's amazing too.
So tunakuanga tu kila mtu na nini yake.
Like, yeah.
Now, Nameless, kabla saa zile kuja kwa studio ya,
Nadhani kama
Yeah.
wakati Wahu alirauka, we were talking and we were saying you're a couple that is respected. Apart from kupendwa na watu na mashabiki zenu, pia kuna heshima fulani ambao mnapata kutoka kwa watu. Watu kuna kwa namwambia kuna couples tu unajua hapa hii ni kiki tu inaendelea hapa, lakini nyinyi yani kuna heshima fulani na upendo fulani ambao mnapata kutoka kwa watu.
Yeah.
Hii ni kitu mliijenga itwaje, dedicatively ama ilikuwa tu ilitokea?
Well, mi naweza sema first and foremost manze na appreciate love tunapata yani from people, naona tu positive vibes eh. Lakini na feel vile tu tunaishi life yani we try and throw positive vibes kila saa. Tutafuti vitu ambao zita korofanisha kosanisha watu ama korofanisha ni nini wanyohoho.
Kosanisha.
So alafu me I feel yani kwangu yani my purpose yani ni kuspread positivity out there.
Yeah.
Yeah, that's the vibe, and we try to be as real as possible. Do not, of course kuna pressure social media, but for us we avoid being pulled by your pressure.
Yeah.
So I feel that, you know, guys, that's what even guys say about us, that you know, I feel tu tuko real na mambo kama haya. Yeah. So
Is the same sentiments Wahu?
Absolutely. I think
mwenye nyumba akisema tafadhali,
cheki
Amemaliza.
are we together?
sasa.
Huyu unajua anakujanga na sitishiki nini, lakini kwa nyumba
Lakini ngoja.
no. I need this.
Lakini
Why are you asking? Na mzee
Lakini kwa
ngoja.
ameongea.
Clemo, wanasemaga wanaume pia ambao wanajifanya huko nje. Yaani
Huko kwa nyumba amekunja.
leta ile sufuria pale.
Faster faster.
Leta remote.
Eh? Ako sawa.
Hivyo ndio wanasemaga.
Ndio nasemaga.
Kuna
Wahu ama vipi? Ukweli?
Wacha, no comment, no comment. Sitaki kufuriwa.
Umeona simba wa nyumba?
Tafuriwa nyumbani.
Have you seen now?
I said tafuriwa.
Sio kufuriwa.
Sitaki.
Nitamwambia what was that?
I don't want.
What was that?
I don't want.
Yeah. Kwa hivyo unajua kaa saizi.
Monski anaweza kununa.
Kaa saizi.
Namuuliza, babe, what's wrong?
No, kaa saizi ananishinda na views.
Nothing. Si kukushinda na
Kusema tu ukweli.
Kwenye project ambayo ametoa.
ku-overlap. Nimem-overlap.
Kusema tu ukweli ananishinda na views. Na
Wahu uko ngapi sasa? Nataka niende hapo YouTube sasa.
Niko almost
anakaribia
600.
600,000.
600 na mimi nachezea 300.
Wewe uko? God Jesus.
Nimeshinda vibaya. Wacha tu niseme tu hapa vizuri.
Overlapping.
Na sina Lakini bado nashinda na trending. Sijui kwa nini. I don't understand that. Anyway. Na naanza kuona kiasi kichwa yake inafura kiasi kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Kuna vile the way things normally are, naanza kuona ni kama anaonesha ki yeah.
Kwa sababu nini, okay, nini, okay.
Sana mwangalia nasema, juu ya views unaanza kuwa active.
Views za
Umeona juzi
Hakuna
YouTube.
akapost.
shida. Hizo ngoma tunacheza saa hii. Leo leo ndo tunajua nani ndio nani.
Mbivu na mbichi.
Bas. Today.
Hapa hapa tuko show. Maana
I'm just surprised that views inaweza anza kufanya mtu apate kakichwa.
What is your problem?
Kanafura.
What is
Yeah.
ngoja nitoe.
Na tunajua ni Juni Valentine's week,
your problem?
Ngoja.
Aha.
Ah, by the way, Valentine.
of course. That's why our song is doing better.
Let's talk about it.
Yeah.
Kuna, we were talking earlier, Clemo na watu wengine tu hapa kwa studio wanajifanya huku nje.
Yeah. Yeah.
Lakini hiyo siku mimi najua watanunua maua, watafanya vitu. Is there a year that you have totally ignored, nyi mkaishi tu maisha?
Yeah, Valentine's.
Itakuwa tu kawaida.
Okay, do you celebrate Valentine?
Okay, for me, vile
Tread with care.
Tread with care, brother.
with experience that I've had, it's better.
Yes.
Hata it's better just to celebrate that day.
Ni vyema, ni vyema, ni vyema.
For your own good as a man.
Good, good. God bless you.
Just, we don't understand why, but just do it.
Justice. Ni vyema.
Find a way, negotiate. Kama do iko na shida, uanze kumwambia vitu like the week before, uanze kusema it's not about money.
Wahu. The best Valentine he ever did. The best treatment.
I'll tell you, honestly, this one, and it's because I knew he really, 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 really put, it was him.
Hebu nisikie. Songea kamera, songea kamera, so ati kamera, songea mic.
Camera. Ay, check sasa. This does not mean you don't do anything this Valentine's, please.
Wasikie vizuri.
That was many years ago. This one, and why for me it was special is because akupata usaidizi. This was all him. Zingine anapatanga usaidizi pale hapa na pale hivi.
Siku manage vitu, inabidi lazima you manage the problem.
Wacha, When your hands on three, everything for me. So ilikuwa some, I don't think you remember, you set up dinner in the backyard. Nakumbuka? The only help he got, dinner na ma wine, nini nini hapo na ma balloons
Of course, Sophie. Mnasikia msikii.
Oh.
hapo nyuma. The only thing is that the person who helps us at home alikuwa anatusaidia, alikuwa anamsaidia kukusanya maballoons zisiende.
Mnasikia msikii, eh?
Ndio romantic, ndio hiyo mood ya romance isiende.
Ui, ui, wako karibu kurudi balloons.
Zirudishe, zirudishe.
But I really appreciated he's the one who got everything.
Everything together.
Yeah, everything together, and he really sweated about it. So that one I appreciate.
Ujaribu, ujaribu.
Hizo zingine si ati si appreciate, but hizo zingine unapatanga usaidizi hapa pale.
Usaidizi.
Usaidizi na kina nani?
Yeah, watu tu.
Yeah, but the question is
My point
Kampuni na
is, babe, 14th.
that 14th, eh?
Yeah.
Ni
Sijui kama
Nifikirie vile nifanye.
Sunday.
umeread between the lines.
I'm reading between it should be about me.
Yeah, yeah.
I focus on me doing it for you, not to get
Yeah. No.
It is this Sunday, just to
usaidizi.
Not people.
remind him.
Yeah.
Lakini wacha nitoe pesa Clemo.
Hela ngapi?
180.
Itembee.
Tukirudi baada ya kucheza nyimbo, pia tutakuwa tunapiga story. Nyinyi ni wazazi, but you're also in the entertainment business, yeah? In fact, is she a teen right now?
Yes, she's 14.
Tumiso yenyewe.
She's 14, she's a teen.
Yeah. Yeah.
Full team.
Jinsi ambavyo mnaweza ku carry out bado mkawa wasanii na vile vile bado mkawa wazazi na mkawa mna, unajua wanasema you train a child in the way you train a child is the way they grow up, si ndio?
Yeah.
Yaani mnaweka nani, vipi ambavyo mnawalea watoto wenu, alafu kisha nani mkali pale nyumba? Nani mkali by the way? Madam.
Oh, in case you didn't see clearly, huyu ndio mkali.
Madam.
I don't mind, by the way.
Tushajua nani huwa yuwatumwa.
Yo. Love.
Studio, and my God, I have never seen such real love.
Yo.
No, really, seriously.
Yaani inatoka yenyewe tu, natural.
Mapenzi, Clemo anasema ukweli, nini?
Nakwambia, let me tell you. Nini?
Natural.
Natural yani?
How I force
Hakuna kuforce, hakuna kufake.
Ulikuwa unasemaje Wahu?
Bless.
Nilikuwa nasema mi I'm a fan.
Yes.
Mi ni number one fan, Nameless, number one fan. Hizo, even though I'm winning him pale YouTube, nimem overlap, nini nini nini, nimemwosha.
Unamuosha.
Lakini lyrics zake.
Ala.
That the lyrics were very deep. In that, I hope not.
Is it because you know you're the inspiration?
Goodness. But the truth is, I think atajiongelelea. Hapo atajiongelelea.
Yeye ni fan wako, wewe ni fan wake namba moja.
Hey, of course, mi ni fan wake. Nimekuwa fan kutoka kitambo. Hata akising hizo song za Sitishiki na Kibao Wao. Nilikuwa tu fan tu. Unajua mimi husema manze, huyu Jay-Z alipata hii Lemonade manze. Juzi juzi mimi nilipata hii Sitishiki kitambo manze. Nimeshazoea manze. So, yani nilikuwa nasikia vile yani anafanya, girl power songs and performing this. I mean, that's why I was attracted to her. That she's a powerful woman.
Okay.
Nani alikuja na hii idea ya This is Love mkaamua kufanya version mbili?
So it's funny, mi nilikuwa nimesikia beat internet, nilikuwa nasikia beat kwanza. So nilikuwa naandika nayo.
Na nilikuwa naandika tu about fighting and labda alikuwa amenijamisha, labda sikumbuki.
Labda. I think nilikuwa nimekujamisha.
Unajua hizo.
Afadhali utumie neno think kuliko useme alikuwa.
For sure.
You better, you know?
Be careful.
Yeah. Kwa hivyo alisikia hiyo beat na alikuwa naipenda pia.
Uh-huh.
So akaniambia, hakuwa nasikia yeye, alikuwa nasikia tu beat.
Sikusikia lyrics, nilisikia tu beat.
Sasa akaniambia, "Hey, nimeipenda, naweza andika nayo." Mwambia, "Wewe andika." So yeye alikaandika, lakini yeye akaandika "Happy love, happy love."
This love.
Mimi nikasema, "Wow."
I love.
Mimi naandika hapo juu ya kuzushana, huyu ako hapo ako sawa tu. So baadaye tukafikiria, actually that's how love is. Sometimes unakuwa na happy side, sometimes unakuwa na fighting side.
Nakuwa mbishano.
So tukasema wacha tufanye separately, tusifanye kuwe ngoma moja, ikuwe separate but the same beat.
Yeah.
Alafu baadaye tukafikiria how tutashoot aje, tukasema tushoot sasa in the same area, kuonesha yani kwa same area unakuta mtu ako happy in love, mwingine ako fighting in love na vitu kama hizo.
Hapo sasa.
So that was vile concept ili come out.
Na kuwatumia Bien na mke wake.
Hiyo ilikuwa interesting. Tulikuwa tunafikiria, okay, how do we shoot the video? Initially tulikuwa tunasema tutatu, and then we're like, these are our people, these are our friends, yeah, this is a special project vile tunaanza kufanya na wife. Bien alikuwa number one supporter, akasema, "Buda, mimi hapo Vixen video."
Hey!
Msanii ghafla.
But hey man, but the thing about it was tricky because of availability.
Geuka Vixen.
Nakuta tuko available, lakini labda wao hawako available because yani it was so hard to come all of us together.
Because they are busy too.
Yeah.
But wali come through, we shot the whole night, yani walikuwa na support. Kwa hivyo those are like real friends, man.
Kama kuna kitu watu wanangojea sana kusikia kutoka kwenu ni collab kati yenu wawili. Koje?
Yeah, ikoje?
Nataka ngoja mjibu hiyo swali ya Clemo.
Napenda vile.
Ile swali la Clemo la collab yenu inakuwaje sasa? Mimi nasikia tetesi hata nyinyi mtakuwa kundi hivi karibuni.
Naona hivyo, eh? Tunaona hivyo.
Iko.
Ah, kwani mbona kundi mwingine hataki?
Okay, we are in discussions.
Kwani patu
Management yake na management yangu tuna discuss. Kwa hivyo bado ndio anashindwa, kwani wamekubali management.
Tetesi. Oh, tetesi.
Yeah.
Mimi nakwambia tetesi. Mimi najua mambo mengi.
Na collab nayo? Na collab nayo vipi?
Collab
Ndio tunasema yani tuko, yeah, lakini ni kama wana it's looking
Mpaka management ikubaliane.
wanakubali.
good, it's looking good.
Haya, another thing, this one I don't think we've talked about.
Yeah.
Tumekuwa na wasanii kadhaa hapa kwenye studio. Most of them who come here, tukikuwa tuna conversation tofauti tofauti, inatokea ile dhana kwamba nyinyi ni wazazi wa muziki wa kizazi kipya. Yani people call you, people regard you highly. Unaona kama Mejja alikuwa hapa juzi.
Mmoja alikuwa hapa akasema anakubali sana.
Ah, Mejja, unajua huyo ni wangu, boy wangu sana Mejja, yeah.
Yaani kuna hiyo watu wanawaitaga nyinyi ni baba na mama wa mziki wa kizazi kipya. Mimi nataka kujua hichi ni kitu ambacho mnakichukulia ama unasikia pressure?
Wow. Yeah.
Sababu saa zingine it can feel like pressure, like oh my God, the expectations.
I know. Yeah, I know, I know. Inakuja na pressure na inakuja na responsibility. Yeah, you feel that wow, mean vile anasema unafanya tu kazi kivyako, lakini kuna watu wanakuangalia. So hiyo inakukumbusha that as you do whatever you're doing, look and see that kuna watu ambao wanakuangalia and they also wana hope the best for you. Unajua, that's another funny thing. Kama Bien, as an example, yani ananiambia, "I want the best for you kwa sababu nakuona uko mbele yangu."
Yeah.
Unajua, in terms of age, in terms of your experience, and I'm learning from the mistakes utafanya and the successes utahave. Pia mimi, of course, I look at the people ahead of me. Wherever I am right now, the artists na study ni wale wako mbele yangu, because I'm like, okay, wanafanya nini saizi, wako wapi, what are their challenges, ndio ni learn.
Okay. Yeah.
You get my point, eh? Kwa hivyo kwangu, I mean, it's a blessing to be told that. I think what wanamaanisha ni urban pop, yani yeah, exactly, urban pop music, yeah.
Yes, of course, muziki wa kizazi kipya.
And it's amazing that we're still here, we can still be doing what we are doing, but it has been a journey.
All right.
That's for sure. Yeah, it's been a journey, yeah.
Do you feel pressure kwamba unasikia ni mimi sitaki interview wafanye pamoja basi.
Mzee ameongea, mzee ameongea.
Sasa wao wataongea hapo sababu
Mzee amaliza shule.
No, I'm playing, I'm playing.
mimi sitaki hivyo.
Acha ongea. Sawa, sawa. Acha ongea, acha ongea.
No, but for me, I think, when we started, we didn't really have a plan.
Of course.
We were just young kids excited about music, and things just seemed to be working, and we were just moving with it, making some mistakes and all that. And of course, when we were starting, there were very few women That we, and naweza kusema tulikuwa mimi, Amani na Zizi, yani you can count them. What? So when I look back and see all the women that have come out, I'm like, wow. I'm like, and some people come up, men and women as well. They come and say, "Men, I'm inspired because of your journey." Unanielewa? Alafu hiyo inspiration, it was not intentional. Me, I'm sitting down, I'm just trying to do my thing, I'm praying, I'm like, "God, am I doing the right thing?" Nini nini. Nasonga tu, lakini nasonga tu, naendelea. Unanielewa?
Lakini Wahu umesoma?
Kusoma nimesoma.
Umesoma. Ukweli na umesoma.
Kusoma.
You have a master's in what?
I do have a master's degree.
Yes. You do have a master's.
Unaona kichwa, unaona kichwa, muoni?
I do.
Umeona?
Unaona kwetu nimemushinda, si kwa
Amekushinda.
Mimi nataka tu muone focus kwa kichwa, focus kwa kichwa.
ubaya. Unaweza kuenda kusoma.
Umeshindwa kimasomo. You have a master's in?
I have a master's in communication and my undergrad was a Bachelor of Science Mathematics.
In communication. All right.
Yeah.
Nameless is an architecture as well.
Yeah.
Yeah, sina masters, sina masters.
Tumekusikia. So,
And a master's.
Ni sawa tu.
my point is,
It's not only about school ama ni nini?
Or views.
Or views. It's not about school or views. Ni nini watu, eh?
hapo ndo unasema kama Willy Paul mbinguni hitaji degree. Let's talk about that.
Yeah.
Kuwa katika careers, because you practice both.
Yeah.
Do you use your degree and master in masters?
I do use my communications degree. What I don't directly use was my
Hiyo
Hiyo maths.
undergraduate.
kidogo hesabu.
Maths na mshindwa sasa hizo hesabu zitakusaidia wapi sasa?
No, let me tell you, my plan was this.
Kuhesabu bili ya kiosk labda.
Siwezi danganywa. Hiyo bili ya kiosk siwezi danganywa. My plan was when I was entering campus, I wanted to do maybe actuarial science or something like that.
Because you're a smart girl.
I'm a smart girl. I am.
Kichwa, kichwa.
But nikaona kusema kweli, because we were doing music at the same time as we were whatever, and nikaona I want to enjoy my life. Ni muhimu nijienjoy maishani. And I normally tell young people, whatever career you choose, make sure ni kitu na enjoy pia. Ni kitu ukuwe passionate about.
I agree.
Unanielewa? Hiyo actuarial labda ningeweza, lakini would I be enjoying it? I don't know.
Okay.
But the music I love. Yes.
All right.
Yeah.
Nameless?
Yeah, me as well. I thank God for going through the degree. I don't think that people normally make it sound like if you don't go through a degree that you cannot be successful in life. That's not true. To be honest, that's not true. But imenisaidia for sure in different things.
Okay.
In terms of creating, it's so funny. Hizo ku create, kwa sababu architecture is about creation. Hata kwa mziki, it's still creating. Kwa hivyo inanisaidianga kwenye mziki, hata kama nilifanya architecture, inanisaidianga kwa mziki. Even my lecturers waliniambia hivyo. They said keep doing the music because whatever you're learning hapa kwa architecture, utafind unatumia kwenye, yeah.
Do you practice it?
I do. I partner with friends who are fully there.
Okay.
Kwa sababu shida yangu sasa siwezi kuwa fully there.
Yeah. Okay.
Sababu ndio niko hapa Radio Maisha manze, nimechill hapa. Client ako hapo, buda, nimekusikia kwa radio manze.
My drawings.
My drawings, where are my drawings?
All right.
Yeah.
Now, Clemo, kuna comments nyingi tu?
So it's great.
Kuna mmoja hapa anauliza Chaza. Anasema, is it true they don't follow each other on social media?
Where would that come from?
No, you know what it is? What it is is YouTube. YouTube. I don't follow you on YouTube.
Oh, sasa huyu hapo amesubscribe tuli find out.
Well, pia huja subscribe kwa you did subscribe.
We found out. We found out.
You have not subscribed to my channel either.
We found out. Surprisingly, kuwa bibi hanifuati. Hata views amekataa kunipatia.
Tuko sure bibi ya Trump alimvotia.
Sasa but it's so funny, yeah. Like we did, you know how you normally follow Instagram or what, you don't even realize about YouTube, you know.
Yeah.
So I don't even thought about it. So when someone said into akasema, aya, sija subscribe.
I saw it. Alafu ni issue.
Like people notice.
It's an issue. Naona kwa comments, have you noticed they don't follow each other?
Guy.
Aya, mimi nikakuwa aya.
I'm like, oh, we don't. Oh, sorry.
So you uli
Nikaambia wife,
But no, bado sija subscribe.
subscribe though? Ayo.
Well, umesubscribe.
me I
Why?
Umesubscribe. You have not subscribed.
subscribed. I've
Kwa
You have not
subscribed.
fair.
subscribed.
Okay. Wow, able to subscribe.
Wahu kwa fair. Kwa fair.
Subscribe.
Kwa fair.
Subscribe.
Put your boy for my Valentine's. Give me a subscription.
You know?
As men hatuulizangi vitu kubwa.
Aya. Twende.
Twende.
Wacha nione Nameless bado anashangaa na hizo pesa.
Mimi nashangaa bado.
Hizo ni pesa mingi wamepatiana.
Na debate kama nijaribu ingine ama Hivyo walisema.
Radio Maisha. Hello. Ah.
Manze mtafute earphones za watu wako na kofia pia.
Radio Maisha, hello.
Nagoshana.
Ah, hiyo ni nini? Radio Maisha, Wahu na Nameless sawa. Ongea, sema kitu.
Ah, huyu jamaa ajiekee tu hapo hapo, ashikilie hapo hapo tu, yani ako sawa kabisa, ni chini mafani watu ko.
Huyu jamaa ni nani? Tuende na huyu.
Hello.
Love.
Ah, ndio hawa.
Mimi Nameless.
Ni aje bro?
Poa sana. Mimi naitwa Bosi, mimi ni fundi wa rangi.
Fundi wa rangi.
Fundi wa rangi eh?
Sana sikizana ngoma zenyu mkiwa na Wahu.
Asante bro, pamoja.
Na mnatu inspire sana sisi kama vijana.
Blessed, blessed. Hapo sawa basi. Unapenda ngoma gani kati ya ni This Love ya Nameless ama This Love ya Wahu? Sema tu kweli. Boy child, usiniangushe boy child.
Mimi naona tu zote zikiwa sawa. Napenda tu zote.
Yeah. Good.
Cheza safe.
Ah, good.
Safety.
Twende na huyu Clemmo.
Hello.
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 Tuchukue huyu.
Radio Maisha, hello.
Radio Maisha, hello.
Ongea.
Hawa hapo nao.
Yo yo.
Sema Nameless na Wahu.
Ni aje?
Hi.
Poa poa, naitwa Dande kutoka maeneo ya Kitale.
Kitale?
Ya.
Kitale, imagine hatujapiga show huko Kitale by the way.
Karibuni karibuni.
Asante.
Kitale tutakuja 2021.
Nimewashukuru kwa support yenu, muendelee kushikilia hapo.
Wana support.
Tutaendelea kukusupport bro, pamoja.
Ya.
Blessed bro.
Sijui anaweza like sawa, hakuna shida.
Hivyo.
Radio Maisha.
Halo Radio Maisha.
Au hapa.
Hey, sasa
Poa sana.
jina ni
Priscilla.
Priscilla kutoka wapi?
Niko Kisumu.
Okay.
Wapi?
Kisumu.
Kisumu City.
Aya, unawambiaje Wahu na Nameless?
Nawapenda sana.
There you go.
Asante. Thank you.
Asante sana my dear.
Aya, let's take this one as well.
Hello.
Hai Mwende,
Hey.
Niaje?
vipi vipi?
Ni aje?
Umempata hapa Amu maeneo ya Eldoret.
Uh-huh.
Ehe.
Nameless vipi?
Ah, niko fresh labda wewe.
Mi niko poa, shikilia papo hapo usiachilie.
Nisiachilie.
Yeah.
All right, I got her close by me.
Aya, kila mtu sasa jipigie debe because Wahu knows you have a meeting. 20 seconds, waambie watu waende tujue nani atachukua hii.
Yeah. Yeah.
Okay. So, first of all, if you have not watched This Love ya Wahu, please nenda pale YouTube, my YouTube channel, ama usearch tu This Love ya Wahu. Utaona nani anashinda kwa views.
Anashinda. Sawa.
You better be on the winning team. Sawa, tuko pamoja.
Oh, sawa.
Na ni Valentine's, mwelewe tu. Ni mambo na mapenzi.
Aya.
Sawa. Mi unajua mi ni mtu napatianga watu real.
Oh God.
So ukitaka This Love real, enda kwa This Love ya Nameless, type to This Love ya Nameless. Alafu unlike some people here, please subscribe to my YouTube channel. But kusema ukweli, big up support mmetupatia for all these years.
Yeah.
Hii project is really, really special to us, by the way. And tumependa vile watu wame receive. Kwa hivyo muendelee kutusupport. A lot of good stuff is coming from our side this 2021. Mukae safe, mukae positive. Najua imekuwa rough 2020, lakini 2021 itakuwa blessed, au sio?
All right.
One love.
Thank you so much for coming through. We wish you all the very best. God bless you so much.
Thank you.
Imekuwa
Clemmo.
Yo.
fresh.